Na ndiyo kauli mbiu yetu ambayo tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikisema mafundisho ya neno la Mungu, wewe unasema amani kwa mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
1, 2, 3. Mafundisho ya neno la Mungu,
Amani kwa mtoto.
mafundisho ya neno la Mungu,
Amani kwa mtoto.
amani kwa mtoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mafundisho ya neno la Mungu
Amani kwa mtoto.
ndio tunalianza wiki la watoto. Haleluya.
Amen.
Mafundisho ya neno la Mungu,
Amani kwa mtoto.
mafundisho ya neno la Mungu, amani kwa mtoto.
Amani kwa mtoto.
Mafundisho ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mfahamu mtoto, mfahamu mtoto. Mtoto ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfahamu mtoto. Mstari 22 na mstari wa 15. Mstari 22 na mstari ule wa 15. Mstari 22 na mstari ule wa 15. Kama mzazi umeona huko, ni vyema zaidi tukaenda pamoja. Mstari 22 na mstari ule wa 15.
Mstari 22 mstari wa 15
Amina.
inasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mfahamu mtoto ni nani? Mstari 22 na mstari ule wa 15 nasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka tuweze kufahamu mtoto ni nani. Maandiko yanasemaje kuhusiana na kwamba yanamtambulishaje mtoto kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya maandiko ya nani ya Mithali hapa inazungumzia habari kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeandika kwamba hapa mtoto ni binadamu anayeongozwa na hisia. Mtoto ni binadamu ambaye, yaani ulimwengu ambao unaomuongoza mtoto ni hisia, kwa mujibu wa andiko hili. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi nyingine kwamba mtoto ni mfano wa ukurasa ambao hauna chochote. Yaani kila kitu kilichopo duniani kwa mtoto ni kipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mtoto ni mfano wa ukurasa ambao hauna chochote. Yaani kila kitu kilichopo duniani kwa mtoto yeye ni kipya. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fahamu mtoto ni nani? Maandiko haya ya Mithali yameandika kitu cha ajabu sana hapa.
Anasema kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itakufukuzia mbali, itakufukuzia mbali. Kwa hiyo chochote anachokiona yeye mtoto, yaani yeye ni kigeni kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa mazingira yoyote ambayo mtoto atakayekutana nayo, kila kitu kwake yeye ni mtu wa kuweza kujifunza, yaani ni mtu ambaye hajui chochote. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachokuja katika maisha yake, yeye anatamani kuweza kukijaribu, kukifanyia utafiti, aweze kujua kwamba hiki nacho ni nini. Anasema ujinga maanake ni nini? Kwamba mfahamu mtoto ni nani, na ukishamfahamu ndio tutajua ni jinsi gani sasa ya kuweza kuwasaidia watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa watoto wetu, Biblia inasema kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini sasa wajibu wa mzazi, fimbo atakayoitumia mzazi itaufukuzia mbali ujinga huo uliofungwa ndani ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Maanake kwamba mtoto ni mtu ambaye kwamba mwenye ukurasa, yaani ni ukurasa ambao uko ni mpya. Kwa hiyo chochote atakachokutana nacho huko njiani atatamani aweze kuwa nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ameona mtu anavuta bangi, na yeye ataenda kuchukua ile bangi aweze kufanya vile vile, ajaribu. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kuweza kujaribu kufanya utafiti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukurasa wake unakuwa ni mpya. Kwa hiyo kile anachokiona kwake yeye ni kigeni, na ndio maana Biblia imeweza kuwatambulisha watoto kwamba yoyote ambaye atakayekuwa kama watoto wadogo, ufalme wa Mungu ni wao, kwa sababu